Huko? Ah, Roman huko mwanzoni kabisa.
Okay, mtazamaji wa Jembe FMTZ, niko hapa katika eneo la Mkuyuni jijini Mwanza, na kama unavyoona ni adha ambayo imetokana na mafuriko ambayo yamenyesha kwa takribani masaa 4 yaliyopita, na hivi tunavyoongea ni saa 8 ambapo baadhi ya wafanyabiashara lakini pia wafanyakazi wa eneo hili ambao walikuwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wameshindwa kumove kutoka huku Mkuyuni na kwenda maeneo ya Nyegezi kwa ajili ya kufanya biashara zao mbalimbali. Lakini niko hapa kwa ajili ya kuongea na wafanyabiashara wakazi wa eneo hili, maafisa usafirishaji ambao wanafanya shughuli zao kutoka Mkuyuni kwenda Buhongwa na kutoka Buhongwa kwenda Nyegezi, ambao wameshindwa kufanya shughuli zao kutokana na mafuriko ya hapa Mkuyuni. Na nikiripotia kutoka Jembe FM, langu jina ni Antiami.
Ni upande wa mwenyekiti wa soko la Mkuyuni Hasani Hatibu, natokea Mkuyuni hapa hapa, mfanyabiashara wa soko la Mkuyuni. Sasa nikaeleza kidogo, muda wa kufika muda wa saa 12:30 maji ndio alianza kuingia huko. Kwa hiyo ina maana tunavyoona hivi watu wamepata hasara kuanzia mchele, maharage yote yamelowana, majiko yote yamelowana, ina maana hamna kitu unaona. Kwa hiyo ni athari ya maji yanatokea huko juu, amejaziba. Ni baada ya lile kasi ile ya mwendo kasi kutengenezwa, maji yakawa yanapita mkondo yanakuja kupitia huko kwetu, yanaingia humu sokoni. Kuboresha mpaka ule mfereji unaoleta maji haya kule mbele upanuliwe, upanuliwe kule mbele juu upanuliwe. Daraja imetosha, lakini sio tatizo, sio daraja, maji yanayotoka juu upanuliwe ule mfereji.
Naitwa Grace Wenceslaus, ninatokea maeneo ya Kiloleli Nyasaka. Ni na kazi yangu ni kondakta, ina maana ya usafirishaji kwenye gari hizi za ice, ruti ya kutoka airport kwenda Buhongwa.
Irushe, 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 anze kwenda niruke.
Adha tuliyokutana nayo leo kwa kweli, tokea asubuhi mvua inanyesha, tumepita hapa ni mafuriko, tumeshindwa kupita kulingana na hali ilivyo hapa kama inavyoonekana hivi. Kwa hiyo kwa kweli kazi leo ni ngumu na uharibifu mkubwa kwa kweli, hata chochote hatujapata kulingana na hali ilivyo. Mafuriko haya ya mvua yametokana, mi niseme ni mifumo ya nani hapa kwenye daraja kuu ilitakiwa kuwe na mitaro ambayo inaingiza kwenye mto, yani inakusanya maji kutoa sehemu fulani kuingiza kwenye mto mkuu kupeleka ziwani.
Kwa hiyo kutokana na ile mifumo haipo, ndio maana maji yamesambaa hivi na kusababisha athari kubwa sana hapa Mkuyuni.
Alex Zablon Udonya ni mchungaji wa kanisa la EAGT, lakini ni dereva daladala. Sasa hizi na kama miaka 10 na kitu. Kiukweli kwa hali niliyoikuta leo hapa Mkuyuni sijawahi kuiona, na hii sijui ni kwa sababu ipi maji yamekuwa mengi zaidi. Ni hapa takiwa kule mbele hakuna chochote kinachofanyika. Kwa kama sisi watu wa usafirishaji, unajua kabisa nyumbani kule hakuwezi kuwa kuzuri. Kwa hiyo kwa vyovyote vile changamoto lazima. Naweza kasema kwa namna moja wamefaulu, lakini kwa namna nyingine bado, kwa sababu maji zamani yalikuwa yanatusumbua kwenye hili daraja hapo alipotengeneza, lakini naona wametengeneza daraja, maji yametengeneza njia zingine. Kwa kuna changamoto pia katika namna ya
Manuel James ni mkazi wa Mkuyuni Shede, lakini maskani yangu makubwa ni Buhongwa, pia napo maeneo haya yanafanyia kazi. Kwa kweli ukiangalia hali ya hapa hairidhishi kabisa, na ni shida kwa wananchi tunaoishi maeneo haya, tunaofanyia biashara maeneo haya. Hata kama ukiangalia, ndugu mtangazaji, ukiangalia wewe mwenyewe bila shaka umejishuhudia kabisa kwamba ni kero kubwa sana. Mimi naona ujenzi hii wa barabara hii bado hawajaboresha vizuri kwa upande wangu, kwa sababu kwanza kule juu kama kiongozi alivyosema, kule juu panatakiwa kupanuliwa kwanza kule juu kupata ukingo ule wa maji ambayo yanaweza yanakuja na sambaa. Alafu vile vile maeneo haya panatakiwa pawe njia tatu pale, daraja kubwa litengenezwe na kule barabara ya Butimba pale patengenezwe daraja kubwa.
Joseph Kitoto Sasa, fanya kazi ya biashara ya nyama. Changamoto tulionayo hapa ni kama hii unavyoona, maji kibao, biashara hatufanyi, hatujui sasa tusaidie kivipi hapa katika hii ili tuweze kunufaika kutokana na changamoto hii mnavyoiona jamaa, jinsi ilivyo, biashara hamna tangia asubuhi, maji hivyo yamekuja jaa, bucha imejaa maji, yani unaona mpaka sasa hivi hamna biashara yoyote. Hizo nyama kwa kweli ziko sehemu salama, lakini sasa zitakaa kwa muda mpaka maji yatoke yote ndio tuweze kuweka kwenye sehemu stahiki ya kuweza kuuzika. Ya mvua zikinyesha maji yanakuwa mengi sana, asiponyesha lakini maji hayapo. Kwa kweli mitaro labda ya Mkuyuni hapa ndio changamoto. Mitaro yote ingekuwa imechimbwa vizuri pale, yani pale kwa upande wa kule chimbwe iweze kwenda maji yote ya maana kwamba ikinyesheka hapa maji yote yatakwenda pamoja, hapo tunaweza tukasaidika kidogo, lakini pamoja na hivyo hatuwezi tukasaidika.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.